Naam, waligani Feti wa Fety Media, it's another time tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kulisongesha gurudumu letu la habari, kupashana mahabari moto moto kutoka huku na kule. Sehemu ni moja tunayo ni Fety Media. So hakikisha umesha subscribe, kutana on notification, kushare link kwa marafiki, mashikaji, jirani, yani yoyote yule ambaye una wish apate habari moto moto kutoka kwetu. Ndugu zangu, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, bila kusahau wale wadau wa masuala ya siasa. Ndugu zangu, ni mji umechangamka, taifa limesimama. Huu ndio wakati wenu na nyinyi kuhabarika. Sio kwamba tutawasahau wale watu wengine, lakini pia hata nyinyi tunawakumbuka. Kwa habari za siasa pia utazipata kupitia channel yako hii pendwa kabisa ya Fety Media. Mimi mara zote napenda kuambia kusubscribe na kutani on notification, ndio utakuwa ushamaliza hapo. Kwa hiyo unachokaa ni kusubiri kipi kinakuwa kina happen maeneo ya Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarika zaidi. Bana, it's a big surprise for us, it's a big surprise for Tanzanian people and artists. Aha, baada ya kuonekana ndugu yetu Mbosso, baada ya kumkuta aliyomkuta, mpaka mwisho wa siku tukaona yuko out nje kabisa ya lebo ya WCB, licha ya ambayo alikuwa ametokea huku na kule, lakini mwisho wa siku he stand again, amesimama tena kwa mara nyingine tena. Mbosso akasema hapana, nakwambia ya kale yamepita, sasa yanakwenda kuanza mapya, kwamba doesn't matter, no matter what kimenikuta, haijalishi nilitoka katika hali gani, naishi wapi, lakini it is what it is. Nao nimesimama mimi kama mimi, I'm starting myself journey ya mafanikio. Sitakuwa unaelewa hapo. Ni baada ya ndugu yetu Mbosso Khan kuposti kutuonesha pale kwamba jamani, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Na mimi sasa nimetoka wapi? WCB, record label ya WCB, nikawa saini pale, nimevumilia kila kitu, lakini mwisho wa siku alhamdulillah nimetoka, lakini wacha na mimi nikatafute kwangu. Na wengi tulikuwa tumeexpect pengine angekuwa ameenda kujipambania mziki wake, kujiweka mbali zaidi na mziki wake, yani vitu fulani vya kujipush himself first kuliko kitu ambacho amekifanya na kutusurprise wa Tanzania. It's not look like kitu kibaya, lakini ni kitu ambacho Watanzania wengi wamebaki na kuhamaki. Why yeye afanye maamuzi kama haya na still ni mapema? Bana, Mbosso ametambulisha ujio wa lebo yake, au ametambulisha lebo yake, sababu nikisema ujio ina maana kitu ambacho kinakuja. So hapa nazungumzia lebo tayari ambayo tayari iko sign pale, I'm sure asha sign huko na huko kwenye wizara mbalimbali kuhakikisha itifaki zimezingatiwa. So Mbosso akapost na kuonyesha kwamba amekuja na record label yake himself, na hiyo record label inakwenda kwa jina la Khan Music. Khan Music. As you know, anajiita Mbosso Khan, yani ule ukani wa Kiindia India huko, basi naye amekuwa nao. So Khan Music in the town line now ninapozungumza iko mjini, na ukienda katika bio yake pale ameweka pale founder au ameweka CEO wa Khan Music na Khan FC. Kwa ako na timu ya mpira wa miguu, lakini vile vile ana lebo ya Khan Music, which is a great the new thing about, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi ambao wamekuwa wakichomoka kwenye lebo inakuwa ni ngumu sana wao kwenda kuanzisha falme zao, and if wataanzisha inakuwa ni ngumu sana kwa wao kuwa manage wasanii wao. Sizungumzi kwa Mbosso kama ameweza hao wamewini, kwa sababu naye ndo kwanza safari yake ya kwenda kuanza kumiliki wasanii ndo inakwenda kuanza. Zile changamoto pengine ambazo aliziona kwa Diamond Platnumz au WCB kwamba pengine anaonewa au anapewa pesa ambayo hastahili, basi yeye ndo anakwenda kukutana nayo from this scratch. Imagine. Unajua kuwa CEO, haijalishi CEO wa nini, uwe kampuni, uwe NGO, uwe sijui vitu gani gani, ila ukishakuwa CEO kuna vitu fulani ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unapitia, unasema why nipitie situation kama hii, lakini ndo ishakuwa, you have to unapaswa kuvumilia, kusimamia vizuri, as you know, kumanage watu, kila mtu ametoka mkoa wake, kila mtu na kabila lake, inakuwa ni ngumu sana. So kumanage watu wa tofauti tofauti, haijalishi you are the boss kwamba they have to listen you, lakini kunakuwa na wale wengine wanakusikia, alafu mwisho wa siku wanayapuuza. So imagine ndugu yetu Mbosso Khan, Khan Music imesimama pale, na hatujui the first artist atakuwa ni wa kike au wa kiume. Au tutarajie pengine atakuwa mbezi na wanaume, tukawa tunaona bibi Nandy pale na the African Princess yake akasema mimi as a woman, as a lady, I have to support my ladies, yani anataka support mabinti wenzie, wanawake wenzie, kuhakikisha Huko ambako wana deserve kufika kama alivyokuwa amfikisha Yami. Actually Yami sasa hivi yuko tena The African Princess, yuko na maisha yake huko. So tunafikiri Mbosso atakuja hapa na wasanii wa aina gani, wa kiume, wa kike? Lebo ni yake, mambo yamezidi kuwa mambo, na tuliona clip before pale alivyokuwa amekwenda hapa Wizara ya Masuala haya ya Habari na Michezo na hivyo, I mean BASATA, bodi ya masuala ya nidhamu ya muziki na vitu vingine huko, akatuonyesha watu kajiuza ameenda kwa lipi, ngoma yake ina matusi gani, ina vitu gani vizito ngoma yake. Lakini mwisho wa siku ndio ameenda kusaini lebo yake. Mambo yamezidi kuwa mengi moto moto. Mbosso alitoka, Lava Lava akaja kutoka na wengine wengi wakatoka. Lakini ambaye amekuja kutusurprise zaidi kwa muda huo mchache ndio huyu ambaye tunamzungumzia hapa. Unadhani pengine Lava Lava kwa level ya muziki wake alionao anaweza akaanzisha lebo yake himself, na muziki wake ambao kidogo design kama watu wanamsahau, design kama watu hawamsupport, design kama watu hawamkumbuki kama alikuwa na Lava Lava. Aha, kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mambo, ndugu zangu wa Fety Media, lakini pia niendelee kuamsha ndugu zanguni kwenye upande wa comment, msibanie comment jamani, commentini mwezavyo. Mnajua tunatumia nguvu hapa, msichukulie poa, nakwambia hii ni kazi kama kazi nyingine. So hakikisha kwenye upande wa comment una comment pale kuhusiana na mada husika au ushauri wowote ambao unaona hawa nikiwapatia utawasaidia. Unajua ushauri pia na wenyewe unakuwa unasaidia. Watu wengi tumekuwa tukifikiria pengine pesa ndio ina nguvu kuliko hata ushauri. Kwa hiyo ushauri unaweza kukuponya wewe zaidi ya hiyo pesa ambayo unaona ndio ni greater than ushauri. Lakini nje ya ushauri, nje ya kucomment pia nendeni mkalike. Support nyingine ambayo inahitajika hapa ni nini? Kulike. Kwa hiyo mnahakikisha mna like, mna comment, mna share. Mkishare najua habari hizi zinafikia watu wengine tofauti tofauti huko na wenyewe wapata kujua Fety Media kunakuwa ni kipi ambacho kinaendelea huku. Basi moja kwa moja tunakuwa familia moja ambayo tunazidi kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kila kukicha. Kama unavyojua bana, kila kukicha habari hazikosekani. Huyu kafanya hivi, yule kamfanyia hivi, huyu kanunua ndege, yule kakopa bilioni 1, huyu anadaiwa nini. Yaani vitu huwa havikosekani. And apart from those issues ambazo nimekuambia, kuna jambo hapa nje ya kuhabarishana, kupeana habari, basi kuna mafunzo mbalimbali tunakutana nayo humu kutokana na mikasa inayogusa jamii, kutokana na interviews mbalimbali, watu wanakuwa na give up, lakini kupitia mikasa hiyo au interviews mbalimbali basi zinakuwa zinawainua upya, zinawa encourage kusimama again na kupambania ndoto zao. Kwa hiyo tunahakikisha unaburudika, unapata habari, I mean hivyo, lakini nje hivyo pia kuna mafunzo, kuna tip mbalimbali unakutana nazo huku ambako uwezi ukakutana nazo sehemu nyingine. Jamani, Kiswahili na chenyewe ni kigumu. Kwa hiyo tuhakikishe tu wote mmesha subscribe, kutani on notification, ku like, ku share, tuwe sambamba kuanzia mwanzo. Tukianza kuchambua siasa basi tunachambua A to Z. Tukianza kwenye masuala ya music basi huko tunaenda in deep kabisa, wa utakuwa mtu ambaye umesha subscribe. Nikushukuru sana kwa wakati wako, mpaka wakati mwingine. Bye bye.